You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Elizabeth Nyakathumu. Aya. Ah, Aya.
Aya.
Aya. Asante sana Mr. Speaker. OMOSH JAKA BABA one hour. Nitaenda tu kwa mwana direct. Kasmuel, Kasmuel, Kasmuel. O maGen Z, mko na talent. Mtake kutumia talent yenyu. Niliona Kasmuel. Sanyeni pesa. Sanyeni pesa. Kasmuel direct back Olympic. Angekuwa namba mzuri.
Yaani leta talent hapo.
Mko na talent. Kama jana Kasmuel alikuwa namba 2 na alikuwa na koti. Namba 2 na kuna suti. Na kiatu kama hizi zangu alikuwa namba 2. So mimi nimeona maGen Z mnalalia nyota yenyu. Kasmuel, wachana na siasa. Uko na mbio. Wachana na Kipchoge kimbi. Kipchoge na mbio. Bwana yani hakuiba. Venye polisi alikuwa tu tap Kasmuel chua koti. Bwana, so maGen Z mko na talent. Kama mko na talent kama ya Kasmuel na mnasema ati Kasmuel ati ndio mkubwa wa Gen Z na kungoja. Yani maGen Z kama yeye ndio mkubwa wenu, tafuteni mwingine. Alisema asubuhi na alisema ati saa 8, kabla ifike saa 8 watakuwa State House. Yani mimi nimeona tu, nimeona kama ndoto, nimeona tu mtu kwa wall na koti. Unajua nikaona hii koti sina Kasmuel. Nikachungulia tena kidogo tu chua. Na walisema hatua wajulikani. So wana Gen Z musanye pesa, na nimeona mtu wa kwanza mwenye anaenda Olympic wa Masai, support, msupport huyu Kasmuel. Masai support mtu wenyu. Kasmuel kuna talent ya mbio. Angekuwa Olympic sahi tulikuwa tunasherehekea Kasmuel kwa TV, Kasmuel, Kasmuel. Na naona Kasmuel anakimbia CBD. Hapa CBD hakuna kitu tutapata. Kasmuel wala kukimbia kimbio yenye haina pesa. Kasmuel wala kukimbia kimbio yenye haina pesa. Uliabiza wafuasi wako. Sisi tulijua wakikok unasimama. Mimi ndio Kasmuel, sitoroki. Venye maGen Z waliona Kasmuel ametoka, hakuna mwenye alingoja hata moja. Kila mtu njia yake chua. So nimeona Kisumu hakuna Gen Z. Mombasa hakuna Gen Z. Kisumu hakuna Gen Z. Gen Z imebaki ni ya Nairobi. Na Nairobi pia zinaletwa. So jana walijaribu kidogo. Mimi sijaona maandamano inaanza saa 6 mchana. Watu wanaletwa na magari, wanaletwa na magari, wanaletwa na magari. So maandamano venye tulisema, maandamano imeisha. Nane nane is none and void. Hakuna maandamano tena. Tulitaka, yani tumekuwa kwa TV. Tunangoja nane nane nane. Tulingoja nane nane mbili. Tukangoja. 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 Kitu tuliona ni koti ya Kasmuel. MaGen Z kama mtaki kuenda maandamano, wacheni kutupima. Gen Z kama mtaki kufanya maandamano, wacheni kutupima. Wacheni kufanya sample ya maandamano. Tunataka maandamano original. Zile sio maandamano, zile sample za maandamano. So hata mimi najua wale wenye walifika State House hawakuwa maGen Z, hawakuwa maGen Z. Wale walifika parliament sio Gen Z, sio maGen Z. Jana ndio nilijua venye walitangaza one month ago, tukajipanga, watu wakajipanga, tukasema basi hakuna mwenye alikuwa town. Tukasema hii nane nane ni hatari kuliko saba saba. Hakuna mwenye alifungua duka yake. Kumbe tu ni kuona tuliona maandamano ya koti ya Kasmuel. So maGen Z kama mtaki kufanya maandamano muache.
Na sasa hivi kwa serikali Gen Z venye masiku zinaenda ndio zinarudi yani ma Gen Z wanatoka wanarudi kwa aluminium, wanatoka wanarudi kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium. Mutatoka Gen Z mrudi aluminium nyinyi wote, watarudi kwa aluminium, aluminium, Millennium, unarudi kwa millennium, Millennium.
Ni millennial. Millennial.
Muda Gen Z sahii ni aluminium, sahii ni aluminium, aluminium.
Eh?
Tumejipanga.
Wewe ni Mjaluo wa Migori ama wa Siaya?
Mimi ni mtu wa si original piwa
Siaya hawezi kosa kutaja jina millennial.
Best. Mimi kama Moses Jakababa nasema Gen Z wameshindwa na kazi. Sisi kama aluminium tumejipanga na tuko gangari na no maandamano. William Samoei Ruto miaka 10 clear, fanya malize. Ona, sai, ona mimi kila siku nabadilisha suti, Kila siku nabadilisha suti.
Yeah, na nimeona.
Sai ukusema tu kweli ya Mungu, kusema tu kweli ya Mungu mbele, sijadanganya, navaa mzuri kushinda Rigathi Gachagua.
Na uapisho ilifanyika jana.
Ukweli wallahi billahi mamangu, haki ya Mungu unafaa wallahi, ukweli wallahi, ukweli ukweli ukweli, kulingana venye na
Yaani Gachagua anavaa
napiga luku na kulingana venye napiga luku, unaweza niangalisha na deputy president ya Kenya. Mimi niko na fundi mwenye anafit kutoka chini hadi juu, fundi original, ako na sample ya fundi.
Gachagua Gachagua
So siku moja tu bandera imeteremuka, nimeanza kuvaa masuti na bado ati buru mwe muda napinga nisikuwe kwa serikali. Kumbafu wewe, hata huna adabu. Nitakuwa kwa serikali githuon, upende usipende, mimi nitakuwa hapo. Ati nikuwa pinzani, nilale njaa, nilale njaa, nilale njaa, niingie kwa serikali nikose kunona, nitanona kushinda Kasipul. Raundi nitanona kushinda Kasipul.
Unausikuwa mjinga kama Kasipul.
Mimi ni mwerevu kama Raila Amolo Odinga. Mimi ni mwerevu kama baba. Walibaki pande ile ingine. Sasa hivi mwenye kupinzani Mungu kama ndaitamuua. Ni rafiki yangu lakini nimeongea na yeye. Ati bwana anafuata Kalonzo. Kalonzo mwenye bodyguard yake anashinda na mahindi. Kuja pande hiyo hata lala njaa. So sisi tumejipanga na tuko tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Kama mtaki kufanya kazi na Ruto, tengenezeni serikali yenu. Mtengeneze serikali yenu. Sisi tuko tayari na tunafanya kazi. Na vile nilisema mafuta by next year. Venye Ruto huwa anatenga, venye huo Ruto anatenga, na tumekubali sasa hii tumekaribisha kutenga kwake. So, Ruto akisema atatutengea tunajua hiyo ni kweli, lakini tunakubali na kiinje nje, lakini kindani ndani tunajua ni uongo. So akisema nitafanya, tunajua already asafanya nini, asafanya. Sasa wacha tuzoee hizi kutenga tenga kwa William Samoei Ruto hadi 2032.
Hey, kama tunavumilia.
Eh, tunavumilia tu. Raila amesema, Raila akisema amesema. So sasa hii sisi wote tuchukue kitu tufunike nayo macho. Usifikirie Ruto chukua kitu ingiza kwa kichwa. Zile madhambi zote yenye Ruto alishafanya sahau. Lakini mimi sitasahau sister yangu mwenye Kware. Lakini hii itabidi nifanye niongee leo. Kama sister yangu aliuliwa na tunaambiwa 31 days, 31 days inaisha tena, tunaambiwa tuongeze 31 days. Kwa wanamkula mnamkula huko, tunatenga na sisi tuambiwe ninyi endelea. Mtu aliuliwa, kila mtu anajua, na bado anakaa na mwili anataka kutupea. Tunafanya kila kitu, tunaambia msitupee kitu, tunajua vile tunafanya pesa, wamekataa kutupea mili. So baba, wewe ndio president, Ruto ni deputy,
Gachagua.
Women, chief whip.
Gachagua sasa.
Rigathi Gachagua ni chief whip. Whip, whip, whip. Rigathi Gachagua ni chief whip, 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 whip. Mudavadi Mudavadi ni ako jikoni. Si ukweli yenye iko. Tuongee tu ukweli. Musalia Mudavadi anapikia William Samoei Ruto kuku. Tuongee, hakuna mwenye anajua kutengeneza kuku kama Mluhya, niambie.
Omosh, twende kwa debate.
Na hakuna mwenye anajua kutengeneza samaki kama Jaluo. Hakuna mwenye anajua kutengeneza muthokoi kama Mkamba. Na hakuna mwenye anajua kutengeneza ndizi kama Mkisii. So Honorable Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, wote sahi wote ni masakayo. Wote. So sahi sisi wote ni Sakayo. Wote tukubali usakayo ya Ruto. Sahi huwezi sikia tumesema ati William Samoei Ruto ni Sakayo. Tukisema Ruto ni Sakayo, hata sisi ni Sakayo. So to withdraw jina ya Sakayo. Ukiita Ruto Sakayo, umeita Raila Amolo Odinga Sakayo.
Na Masakayo.
Sasa sisi wote ni Masakayos. So hiyo tumekataa. So from today, jina ya Sakayo tutoe. Ruto ni mweupe kama pamba. Hajaifanya dhambi. Hajaongeza bei ya mafuta. Hajaongeza bei ya school fees. Hajanyanyasa watu. Bado. Hajafanya kitu mbaya. Bado hata watu kufa Kware. Bado. Bado, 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 bado. Watu hawajapotea, hawajapatikana Yala, bado.
Umesema Musalia Mudavadi anapika nini?
Nimesema na nitarudia. Musalia Mudavadi anapika kuku kwa William Samoei Ruto. Boil, kuku boil. Hiyo ndio kazi ya Musalia Mudavadi kwa William Samoei Ruto. Honorable Raila Amolo Odinga. Agomo thiring'inyi. Agomo kwego neya. Agomo mono gombo kothe. Agomo thuon gudo pong'o piele ot. Agomo yuri mito siemi. Kwach. Huyo ndio president ya Kenya sasa hivi. Akiambia William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi, Kakamega, pa alala Vihiga. Tuko serikali sisi. Sasa sisi tuna control, tuna control nini? Tuna control sasa hii UDA, ODM. UDA, UDA.
So nyinyi ndio mmefukuza Malala.
Ukitaka kujua hii kitu ni kitu funny. ODM iko na letters ngapi? ODM iko na letters ngapi? Tatu. UDA iko na letters ngapi? Tatu. UDA. ODM, which means ODM kuna D. UDA kuna D. So ma D wangapi? So kuna D wa mbili.
Na ziko katikati.
Na ziko katikati. So tuliangalia tukaona, oh, hii ya Kalonzo inaitwa aje? Wiper iko na letters mingi. Hii ya huyu nani? Oh, huyu jamaa wetu nani? Oh, DAP iko na letters mingi. So ODM, UDA. Machungwa, wheelbarrow. Sisi wote tumesaidiana. Tuko na machungwa juu ya wheelbarrow. Ukikula machungwa unapata nguvu, unapata energy ya kusukuma wheelbarrow. Yaani tunasaidiana. Wheelbarrow na machungwa. Ile wheelbarrow ilikuwa pesa mingi, sasa imerudi chini. Juu tunasaidiana. Wakule machungwa wapate nguvu ya kusukuma wheelbarrow. Lakini sasa sisi wote tunasukuma wheelbarrow. Ongea, ongea.